Bana Muksini, twenzetu bana. Sawa, kamanda, mambo vipi?
Safi, unaendelea?
Uko vizuri?
Siku nyingi
Kitambo.
Upo nchi hii?
Nipo, tenda wapi?
Mimi nikadhani ulivyoenda South wakati ule ukabaki huko huko.
Pengine lolote linaweza Lolote linaweza likatokea.
kazi SABC.
Unajua tena Mungu mengi.
Kabisa.
Sawa, kamanda, tuzungumze michezo. Kwanza nataka kufahamu umelifuatilia vyema sakata la Mohamed Damaro, na kwenye hili la Damaro unaona kwa upande wa Simba wana haki ya msingi kuhoji kwa nini mchezaji huyu sio raia wa Kitanzania?
Kiukweli mwanzoni wakati Simba walipokuwa wamelianzisha ili sakata, nilidhani walikuwa na hoja, lakini baada ya kujiridhisha na kufanya consultations na kuuliza huku na kule, nimefikia conclusion kwamba Simba hawakuwa na kesi kwa sababu kama mchezaji amepata uraia legally, kwa sababu as things stand inawezekana Damaro labda uraia wake hakupitia channel sahihi, umeelewa? Lakini ameshaupata tayari. So kama ameshaupata, wao FIFA hawana kesi naye tena, kwa sababu hawezi kusave kuichezea timu ya taifa, umeelewa? Ili acheze timu ya taifa kuna vigezo ambavyo FIFA wao wanavihitaji. Sasa once atakapocheza timu ya taifa, pale ndio kutakuwa na kesi ambayo sasa itakuwa haiwahusu Yanga, hiyo itakuwa inahusu timu ya taifa. Lakini kwenye masuala haya ya uraia, as long as mchezaji amepata uraia ambao unatambulika na serikali, hiyo inakuwa haina shida. Na nimefikia conclusion ya kusema Simba hawana kesi kwa sababu kuna incidents kama hii imetokea nchini Malaysia. Kuna klabu moja ime conspire na serikali ya Malaysia kuwapa baadhi ya wachezaji ambao ni raia wa Brazil uraia. Sasa wale wachezaji wamepewa uraia, lakini klabu zingine zikaja zikalalamika. Kwa hiyo FIFA ikawajibu wale kwamba hawa wachezaji ni kweli wamepewa uraia fraudulently, yani kwa njia ambayo ukiangalia inaonekana haijafuata sheria zenu za ndani, lakini tayari ule uraia wanao, na uraia huo hauwezi kunullify ama kuvuruga matokeo yao kwa sababu wanacheza pale kama wazawa. Sasa hiyo issue ya kwamba amepewa uraia kinyume cha sheria inakuwa ni issue ambayo haiwahusu tena FIFA, inawahusu hao waliompa huyo mtu uraia kinyume cha sheria na huyo mtu ambaye amepewa uraia. Kwa hiyo ni issue ambayo Simba hawana kesi.
Nimesikia kwamba hii issue inawezekana ikapelekwa kasi. Unadhani huku ambapo wanataka kwenda pengine wanaweza kukipata kile ambacho wanatarajia pengine?
Na unajua sometimes faida za kwenda CAS ni kwamba hata pale ambapo kesi yako labda ya msingi imetupwa nje ama haijakuwa na ruling ambayo ni favorable kwako, kuna kitu utajifunza. Maana yake unajua haya mambo, na ndio maana hata wanasheria huwa lazima wataconsult katiba, lazima wataconsult sheria, kwa sababu haya mambo hayako kama kwa mfano ilivyo Biblia au Quran. Unajua kwenye Biblia amri ya 7 inasema usizini. Iko hivyo yani, haina room ya mjadala, haina room ya amendment. Sawa? Kwenye Biblia kwenye mambo ya Walawi 11 mstari wa 8 wameandika usile nguruwe. Haina mjadala hiyo, yani kwamba kuna wakati eti hii ilibadilika ikawa hivi, hiyo haibadiliki. Lakini sheria zinabadilika kwa sababu kwa mfano hiki tunachokisema leo, you never know, FIFA wanaweza wakaja baada ya reference ama haya matukio ya Malaysia na Tanzania, FIFA wanaweza wakaja nao wakabadilisha ruling yao kwamba bana, from now on ili mchezaji ya switch uraia atambulike kama mzawa, inahitajika kufanyika FIFA clearance. So you never know. Kwa hiyo sheria hizi zinabadilika, wanaweza wakabadilisha. Ni tofauti na nikakutolea mfano wa misaafu na Biblia kwamba hivyo ndo vitu ambavyo vyenyewe havibadiliki. So sometimes kesi specific inaweza ikabadilisha mabadiliko ya sheria. Kwa mfano leo hii mwaka 95 kulikuwa na kesi inamhusu goalkeeper wa zamani wa Belgium Jean-Marc Bosman. Huyu ndio mtu ambaye amesababisha mpaka wachezaji wana uhuru wa kusajiliwa kwenye timu nyingine pale mkataba unapokuwa umeisha. So you never know, FIFA wanaweza wakaamua kubadilisha hii stance yao ya kwamba ili mchezaji atambulike kama mchezaji mzawa baada ya kuwa ameswitch uraia, wanahitaji kufanya clearance.
Lakini pamoja na hayo ambayo unazungumza Geoff Lea, hii kesi ya namna hii unaona ina afya kwenye maendeleo ya mpira wetu kwa sasa?
No, it's sio issue ya kwamba kesi ina afya ama haina afya. Unajua, kama tukiwa wa kweli kwa mujibu wa sheria ama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu ambaye anataka kupewa uraia ambaye sio raia wa nchi hii, kuna vigezo pale ambavyo anatakiwa akidhi. Awe ana umri wa miaka 18, kwa maana kwamba ana uwezo wa kufanya maamuzi yake yeye mwenyewe, sio kufanya maamuzi. Kwa mfano wewe unaweza ukapata mtoto, yule mtoto huwezi kumwombea uraia kwa sababu tunaamini kwamba hana uwezo wa kujiamulia yeye mwenyewe. Once atakapofika miaka 18 anaweza, kwa hiyo wewe huwezi kumwombea. Kwa hiyo kigezo cha kwanza awe ana miaka 18. Kigezo cha pili awe amekaa muda usiopungua, hapa kwetu ni miaka 7 kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama tukiwa kweli tunatakiwa tuoji tu yani tunatakiwa sasa tuondoke kwenye mpira tuoji kwamba huyu mtu amepewaje uraia. Umeelewa? Lakini sasa huo utakuwa ni mjadala mwingine ambao mimi sidhani kama nina interest ama nina haki ya kuanzisha, kwa sababu labda unaweza ukanisababishia matatizo mimi mwenyewe. Unajua kwa mwelekeo wa nchi yetu ilivyo na haya mambo yanavyokwenda, kesi inaweza ikanirudia mimi, watu wakaanza kuniuliza, bana wewe tunakusikiaga unasema umewahi kukaa Kenya, sijui ulikulia huko, hivi ni Mtanzania kweli? So umeelewa?
Ngoma ikageuka.
Lakini kama kuna kitu cha kuhoji hasa ni kwa nini huyu mtu alipewa uraia wakati hivi vigezo vyote hajakidhi, hajakaa hapa miaka 7, amekaa miaka 2 tu, sijui ni miezi 18. Lakini as long as ameshapewa ule uraia, ili jambo linakuwa limefia hapo. Yani haliwezi kuwafaidisha tena watu wengine. Kwa hiyo I don't know, labda kwa faida ya watu wengine maybe Simba walichosaidia ni kwamba wamefanya tujifunze kitu ambacho labda tulikuwa tukijui. Kwa sababu mimi binafsi sikuwahi kujua kwamba mchezaji ambaye ana switch nationality ili acheze tu ndani domestically hahitaji clearance ya FIFA. Ni jambo ambalo kupitia sakata hili nimejifunza, and that's how the world goes. Unajifunza vitu kutokana na vitu vinavyotokea.
Sawa, turudi kwenye kwa wekundu wa Msimbazi Simba, misimu mitano sasa bila mataji makubwa. Nikikwambia uielezee Simba kwa msimu huu, unaiona wapi kwenye michuano hii ya ligi kuu lakini pia kwenye FA kiujumla?
No, to be precise ni misimu 4 sio mitano, kwa sababu huo msimu haujaisha. Bado wanaweza wakatoa ubingwa. Lakini nadhani ukiangalia sasa hivi mwelekeo, direction ipo. Kwa sababu kwa mfano ukizungumzia mbio za ubingwa, Simba sasa hivi amepishana na Yanga pointi 4. Kama anashinda mchezo wake mmoja mkononi, gap la point litakuwa ni pointi 1. Lakini hata kama kwa mfano akipata sare, wakiavoid defeat, gap ni point 3. Na ziko mechi ambazo Yanga anaweza kuangusha point. Kwa hiyo Simba yuko kwenye mbio za ubingwa kikamilifu. Hata msimu uliopita walikuwa kwenye mbio za ubingwa. Kwenye kombe la FA pia nako nadhani wanayo nafasi, kwa sababu the way wanavyocheza, the way wamekijenga kikosi chao, nadhani itakuwa ni ngumu wao kumaliza msimu bila kutoa kikombe chochote. And we can all agree kwamba Yanga performance yao pia sio convincing sana. Hata ukiangalia kwa mfano mechi ya dabi, ukiangalia mechi ya dabi ya Azam na Yanga, mechi zote hizi ziliwapa wapinzani wa Yanga hope kwamba bana, on any other given occasion mimi naweza nikashinda hii mechi. So mbio za ubingwa bado ziko open, na Simba kwa walivyojenga kikosi chao wanakushawishi kwamba hata kama sio msimu huu, I don't think watakaa misimu mingine miwili zaidi bila kutoa kikombe kikubwa kama ligi kuu ama FA.